Experience ulioiona ya kulelewa na baba mwingine, I'm sure nafahamu una mtoto. What's her name?
Naimat.
Naimat. How did you get her?
Nimempata chuo UDOM 2015. Ya, msichana anaitwa Yasinta. Ni alitokea wakati yuko chuo hadi tunamaliza chuo.
Yasinta alikuwa lakini demu wako kabisa.
Yeah, girlfriend wangu chuo.
Okay.
Unaelewa, ndio ikatokea bahati nzuri pata ujauzito, umeelewa.
Mhm. Mkaona mpate.
Kwa hiyo tukaona kwa sababu na mazingira ya chuo pia yanaruhusu, umeelewa. Tukaona inawezekana, au sio bwana, tukasubiri.
Mwanzoni haukuwa na doubt doubt kuhusiana na mtoto? Like, wewe bana, sasa tutafanyaje sisi wanafunzi ndugu yangu?
Nilidata lakini sijajua hata naona hata washikaji walikuwa wanaona jamaa vipi huyu anawaza nini, lakini niliona kwamba yani let's go, let's do this, unajua. Kwa hiyo yani hatuwezi kufanya
Was it love kwamba labda ulimpenda Yasinta sana ukaona kuwa na mtoto naye pia it's okay na you know vijana na kipindi hicho cha shule.
ilitokea na hatuwezi kufanya situation ambayo labda ingeweza kuhatarisha maisha yake au kitu kibaya ambacho hakimpendezi Mungu, umeelewa. Kwa hiyo tulipokea, umeelewa. Yeah, tulikuwa tumekaa muda mrefu pia, kwa sababu mara nyingi nikiwa kwenye relationship nakwaga nimesettle. Kwa hiyo nimekaa naye mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu. You can imagine, umeelewa. Kwa hiyo tulisurvive hadi anamaliza, tunamaliza, tunafanya mtihani kama miezi 5 hivi mimba. Tukamaliza, tukakaa mtaani, tukaenda, ikabidi apate msaada wa kupokelewa, kwa noma sana.
Maisha yalikuwaje?
Ikabidi nitoke chuo tena tupangishe mtaani ili kuweza hata kupata chakula ambacho mama mjamzito anaweza akala.
Unakumbuka nyumba ya baba mwenye nyumba mnakumbuka anaitwa nani?
Nyumba tulikuwa tunakaa nyumba ya mshikaji wangu centrozone anaitwa Kona King. Yeye ndio alikuwa ametupangisha. Yaani akaoga kuna nyumba kwao ambao wazazi wake hawapo Dodoma. Kwa hiyo sisi tunaenda kumtembelea, mara watu wanahama, tunaambia sasa watu wamehama, kwa nini usitupangishe sisi? Basi tukajikuta tumelipa, tulikuwa tunalipa 50, 50, 50 au 40.
Nilikuwa mnalipa shilingi ngapi hiyo nyumba?
Miezi mitatu mitatu.
Oh, yeah.
Noma sana.
Okay.
Na ndo maskani ya centrozone hapo, iko airport. Tumekaa pale, tumekulia pale, tumefanya mazoezi toka enzi za kina Langa, yeah, way back.
Kwa hiyo yeah. Ikabidi wewe ndo uwe baba sasa hapo. Kwa tayari ni baba, inabidi ufanye vitu ili alijifungua ukiwa naye?
Yes, of course. Yes, nani hapa amejifungua Iringa. Yeah, amejifungua Iringa.
Ilibidi aende nyumbani. Nyumbani kwako kulikuwa ni Iringa.
Wakati yeah, nyumbani kwao Iringa. Wakati huo sisi ndo tumemaliza chuo.
Wazazi wake?
Yaani nafikiri kwanza situation ile, nafikiri ni situation ambayo imemtengenezea mazingira magumu hata kwa wazazi wake, na ilikuwa ni tough, yani kweli it's very tough. Watu kupokea, kuaccept kwamba kweli wewe umeenda chuo umerudi hivi, umeelewa. Je, huyo mtu vipi? Anaweza kuwa yuko responsible, anafanya issue gani? Kwamba kwanza mwanzo kwamba tumemaliza chuo ndio watu wanasikiliza jamaa amemaliza chuo, lakini kumbe jamaa mwenyewe ana mawazo ya muziki nini nini nini, kamaliza chuo lakini yuko anatafuta chase the dream. Kwa hiyo ni ngumu sasa kuwaelezea tena wazazi kwamba jamaa mwenyewe ni mwanamuziki, alafu mwanamuziki yenyewe ndo kwanza ana nyimbo KIRIKUU au ana nyimbo mfano Ngovo, yani hamna mtu anayemjua, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo yani kwanza yeye mwenyewe tu mtu yote kuamini kwamba huyu mzee anasema hivi kwamba kamaliza chuo afu anataka muziki afu na situation hivi na mtoto. Kwa hiyo yani hamna mtu alikuwa ananielewa yani. Kila mtu ananishauri nitafute kazi, kila mtu anashauri nifanye mambo mengine. Lakini nikawa naona mimi naweza nika maintain, naweza nika make it, kwa hiyo nikapambana.
Sasa baada ya yeye kujifungua, sasa hivi uko naye, kilitokea nini?
Yep. A situation iliyotokea ni situation na ni mambo mengi kwanza, it's very complicated. Unaelewa? Situation iliyotokea ni kwamba kwenye movement za muziki, kwenye movement za maisha ambazo mimi kama kijana zimenikuta, zimenipagawisha, nimeenda huku na huku na huku na huku. Umeelewa? Kwa bahati nzuri au mbaya naweza kusema nikawa niko kwenye mahusiano mengine, umeelewa?
Ulikutana naye?
Kwa hiyo situation iliyokuja kutokea
Kwa sababu yeye alikuwa Iringa au ilikuwa?
na kwa sababu ya umbali na umeelewa, na situation na mimi mwenyewe umeelewa kwamba imetokea nimejikuta niko hivyo, umeelewa? Kwa hiyo ikawa
Sasa unajikutaje uko hivyo Moni?
yani sikufichi, yani situation dai say noma sana.
You don't get it.
Yani naipata sababu najua kilichotokea, umeelewa? Kwa hiyo imetokea matatizo mawili matatu ambayo yamesababisha tushindwe kuwa naye tena. Yani mimi nimekuwa nimejiweka mbali, nimejiongeza na mambo mengine, umeelewa? Kwa sababu situation ujue Kwenye mziki na vitu ni vingi sana, umeelewa?
Tatizo lilikuwa kwake au kwako?
Of course tatizo nafikiri limeanza kwangu mimi. Kwa hiyo mimi ndo niliharibu, umeelewa? Kwa hiyo ikatokea hivyo. Baadaye nika sina access ya kuwasiliana na mtoto wala kumuona tena, unajua zile. Nikakaa kama mwaka hivi. Umeelewa? Nikarudi hata sometime hata nikipata kitu kidogo nikituma kinarudishwa nini, yani watu hawataki kupokea chochote. Ikaenda ikaenda ikaenda, umeelewa? Lakini mwisho wa siku nikaja kurealize kwamba, nikaja kumwambia kwamba kama mimi na wewe mapenzi yetu pengine labda mimi pengine yamefika mwishoni au umeelewa?
Kwani ulimfanya nini mpaka ikafikia hatua hiyo?
Umeelewa?
Kwa sababu hatua refu hiyo mpaka ile inarudisha ya msosi na nini?
So kwa hiyo mimi nilichomuomba nikamwambia kama
What did you do to her, Moni?
mama mapenzi yameisha au sio bwana, au pengine nimekukosea sana, pengine nimekuumiza sana au sio bwana, na mimi nimeshakuwa nimepagana mambo mengine, niko huku, unaelewa.
Oh yeah.
Nafikiri tuhamishe mapenzi kwa mtoto au sio bwana, tumlee mtoto kwa sababu mtoto anastahili kupata haki zote, unajua zile, na kama tuna uwezo hapo anafikiria kwa miaka miwili.
Yes. Hapo mwaka umeshapita.
Kwa hiyo nijitahidi sana kumconvince kwamba ile arudishe ile karibu, mimi nipate access ya kuwasiliana na mtoto na ikiwezekana kumsaidia mtoto, kusaidizana kwenye malezi, umeelewa? Kwa hiyo namshukuru nimuelewa, na baadaye ilienda mpaka tukaja tumeelewana, tuko sawa kwamba yes, let's tumlee mtoto, kila kitu sana mtoto, tuongee, tushauriane pia, au sio bwana?
Yeye ndo ulimwambia KIRIKUU.
Yes, KIRIKUU nafikiri ilikuwa imejaa kwenye mlengo huo, lakini ni feelings ambazo zipo kweli kabisa, umeelewa? Lakini na imagine watu kibao, umeelewa? Kwa sababu nyimbo ilivyotoka kila mtu ananiambia da, washikaji kibao na situation kama zile. Kwamba da, mwanangu mwenyewe na mtoto wangu labda yuko sehemu fulani, mbona mimi niko huku mimi na nimekuja kupambana. Unajua mara nyingi unapopata mtoto watu wanakuwa wanakudatisha sana mzee, wanakuambia da, wewe mtoto unajua ile.
Mambo mengi.
Kwa hata ukiambiwa kazi ipo Katavi, unajua zile, unaambia mama subiri sasa niende Katavi nikapige mishi.
Yeah.
Kwa hiyo ile situation unapokuwa unaacha watu home, umeelewa? Na ni nyimbo ambayo ile nyimbo ngo mbaya, nyimbo, neno KIRIKUU, ile nyimbo nimepata idea kutoka kwa Chibwa.
Okay.
Chibwa alikuwa anarekodi ile Viva Roma Viva, umeelewa? Nilikuwa nakaa sana studio, mimi nalala studio. Kwa wakati wanarekodi ile, kati Chibwa amemaliza kurekodi ilikuwa kama saa 9 usiku, akawa ananiambia bwana, mimi sijamwona KIRIKUU wangu toka jana bwana, mimi naondoka. Sasa mimi tu nilikuwa nimekaa pale nimelewa lewa, lakini kwa hiyo kwenye moja na mbili Chibwa alivyoondoka, asubuhi yake Jeff Master alivyopiga ile beat, mimi nikajikuta lile neno linanijia. Sio, unanielewa? Yaani ile yani kwamba yani ile neno likawa linanirudia. Umeelewa? Na sidhani hata kama Chibwa anajua hichi kitu, umeelewa? Kwa hiyo Jeff Master ile beat akaniambia kuna beat ya majamaa fulani hivyo, akapiga pale amerekodi, nikaenda nikamfuata bafuni Jeff Master, nikamwambia wale jamaa wale rekodi wale, au sio bwana, wewe waambie tu beat ilifutika. Lakini beat mimi naitaka. Kwa hiyo beat niliivua kwa jamaa niliochukulia beat yao, nikarekodia mimi, umeelewa?
Yeah.
Kwa nilivyokuwa na mind ile idea KIRIKUU, nikaanza kuimagine, nikaona kwa nini nisielezee situation kama mimi tu kwamba nilivyotoka tu nimemaliza chuo mpaka hapa nilipofika nipo hapa studio. Ndio nikapata zile verse.
Ah, okay, ukatengeneza KIRIKUU. Kwa sasa hivi lakini una access na mtoto wako vizuri kabisa.
Yeah, vizuri. Kwenye birthday yake sasa umemwona niko naye pale. Kwa viko vizuri, ana afya nzuri, nashukuru yani. Ana akili.
Unapenda nini kwake?
Yani
Ambacho umekiona cha mwanzoni kabisa kwa mtoto?
cha mwanzoni, kitu cha kwanza the way anavyokuwa na uelewa wake, umeelewa? Anaonekana ana uelewa. Anajifunza haraka, umeelewa? Kwa hiyo alafu pia napenda yani, nampenda yani kila kitu kutoka kwa sababu yani nakimwangalia naona kama vile marehemu mamangu, yani nakimwangalia naona kabisa ni picha ya bi mkubwa. Yeah.
Hey, do you like what you see? Wazo TV, ingia hapo chini YouTube, subscribe kwenye channel yetu. Tunaishi Instagram @wazotv.